Ni katika hafla ya ufungaji rasmi wa maonesho ya awamu ya 16 ya elimu, sayansi na teknolojia. Mgeni rasmi ni QS Omar Juma Kipanga, naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ninayo furaha kutamka kuwa maonyesho haya ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2021 yamefungwa rasmi.
Katika hotuba yake, naibu waziri Kipanga anasema ukuaji wa uchumi unategemea uwepo wa watu wenye ujuzi, hivyo ukuaji wa sekta nyingine hutegemea sekta ya elimu, na kuzitaka taasisi za kielimu kuweka mipango ya kuongeza uzalishaji wa wajuzi katika sekta mbalimbali.
Ukuaji wa uchumi na mafanikio katika sekta ya uzalishaji unategemea kwa kiasi kikubwa uwepo wa rasilimali watu wenye ujuzi na maarifa ya kubuni na kuendeleza teknolojia mbalimbali pamoja na kutatua changamoto zinazokabili jamii yetu na taifa kwa ujumla. Ninatoa wito kwa vyuo vikuu vyote hapa nchini kuweka mikakati ya uzalishaji wa wataalamu wa kutosha hususan katika sekta adimu na zenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu ili kufikia lengo la kitaifa la kuwa na wahitimu 98,000 itakapofika mwaka 25-26. Aidha, ninatoa wito kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora na kufanya maboresho stahiki ili kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vinatoa wahitimu bora wenye uwezo na wa kuhimili ushindani katika soko la ajira.
Amesema ili kujenga uchumi shindani kama taifa, hatuna budi kuwekeza katika tafiti, huku akitoa wito kwa Tume ya Vyuo Vikuu TCU kwa kushirikiana na vyuo pamoja na taasisi za elimu ya juu kupitia upya mitaala ili iweze kuendana na mahitaji ya sasa.
Serikali imedhamiria kufanya uwekezaji mkubwa katika utafiti na ubunifu utakaowezesha matumizi ya teknolojia za kisasa ili kuongeza tija katika uzalishaji na kuhimili ushindani. Tuna mambo matatu ya kufanya katika mpango huo. Jambo la kwanza ni kupanua na kuboresha miundombinu ya elimu katika taasisi za elimu ya juu na baadhi ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuzingatia mahitaji jumuishi ya wafanyakazi na wanafunzi. Jambo la pili ni kusomesha wataalamu. Jambo la pili ni kusomesha wanataaluma kuanzia ngazi za shahada ya umahiri, yani uzamili hadi shahada ya udaktari wa falsafa, yani uzamivu. Jambo la tatu ni kufanya mapitio na maboresho ya mitaala na kuanzisha mitaala mipya katika maeneo ya kipaumbele ili kuzalisha rasilimali watu watakaochochea kwa haraka maendeleo katika sekta zote katika taifa letu.
Maonesho ya mwaka huu yamekwenda sambamba na kauli mbiu ya kuendelea kukuza na kudumisha uchumi wa viwanda, yakiwa na lengo la kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kujitangaza, kuonesha huduma na kazi mbalimbali wanazozifanya. Profesa Charles Kihamba ni katibu mkuu Tume ya Vyuo Vikuu, anaeleza mafanikio ya maonesho ya mwaka huu.
Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu jumla ya taasisi 74 zimeshiriki kwenye maonesho haya ikilinganishwa na taasisi 67 zilizoshiriki maonesho ya 15 yaliyofanyika mwaka jana. Taasisi zilizoshiriki maonesho ya mwaka huu zinajumuisha taasisi zinazotoa mafunzo kwa ngazi ya elimu ya juu zilikuwa 54, mabaraza ya udhibiti ubora mawili ikiwa ni pamoja na TCU na NACTE, wakala na taasisi nyingine za serikali, bodi za usajili wa wataalamu zilikuwa 3, taasisi za sayansi na teknolojia 1 na taasisi za huduma za kifedha 1, wakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi 8 na taasisi za huduma za kifedha. Wananchi na wadau mbalimbali wa elimu ya juu wamepata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu na hivyo kuweza kufanya majadiliano na makubaliano ya namna ya kupata huduma za kiushauri katika biashara, usanifu wa majengo, ujenzi, uhandisi, kilimo, afya, na kwa wale wanaotegemea kujiunga na elimu ya juu kufanya maamuzi na uchaguzi sahihi wakati wa kuomba udahili.
Maonesho haya yanafanyika wakati dirisha la maombi ya kujiunga na vyuo vikuu likiwa wazi, ambapo hadi hivi sasa jumla ya waombaji 52,346 tayari wametuma maombi. Dr. Ali Makame Ussi ni mwakilishi wa washiriki kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar katika maonesho haya. Akizungumza kwa niaba ya washiriki, amesema maonesho hayo yalikuwa daraja la kujifunza na Na kubaini fani kwa vijana.
Katika mkusanyiko huu pia inatoa daraja au fursa ambayo tunapata kujifunza sasa kile ambacho kinatendeka katika taasisi zetu za elimu ya juu. Mkusanyiko huu unatoa fursa kwa vijana ambao wamemaliza elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 6 kuweza kufanya uchaguzi sahihi wa mwelekeo wa fani ambazo wao wenyewe wangependa kujiendeleza nazo katika ngazi ya elimu ya juu. Kama ambavyo tumepata taarifa muda mfupi uliopita kwamba mpaka sasa kuna wanafunzi karibu 52,336 ambao wengi wao wameweza kujisajili ndani ya siku 6 ambazo tupo hapa.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Zaitun Hussein, Mlimani TV.